الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Wa bi sanadin muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubuhu wa yaktub bainakum katibun bil adl ila akhir al-aya. Sadaqa Allahu al-azim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha tadayantum bidainin, mkitaka kufanyiana muamala, yani mkifanyiana muamala wa deni. Nasema hadhihi al-aya, aya hii, min huna, kutoka hapa mwanzo kwa ya ayyuhalladhina amanu ila alimin, mpaka mwisho waliosoma qari hapa. Atwalu ayi al-Qur'ani, ndio aya iliyo ndefu mno katika Qur'an. Hakuna aya iliyo ndefu zaidi ya hii, hii ndio ndefu. Waqad ishtamalat ala bayani irshadi al-ibadi, na hakika imekusanya juu ya ubainifu wa kuongoza waja limaswalihi duniyahum, kwa maslaha mambo yenye kusilihi ya dunia yao. Wadhaka, na hilo, lianna dunya mazra'atu al-akhirati, kwa kuwa dunia ndio pahala pa kulima, pahala pa mazao ya akhera, pa kufanya mtu kulima kupatikane mazao ya akhera. Wadainu almuamalatu, na hii deni ni mambo ya muamala, ni mambo ya kufanyiana watu wawili na kwenda mbele. Hawezi kwa mtu mmoja kuja kufanyia muamala kama huo. Fahina idhin, basi wakati huo, la yatimu islahu liakhirati, la yatimu islahu liakhirati, haitimii kuitengeza akhira, illa biislahi dunia, ila ni kwa kuitengeza dunia. Kwa hivyo hii muamala hii, ili akhira ikae vizuri, kwa watu ifanye muamala yao kwa uzuri. Hapo ndio yule mwenye Risala Jamia Al-Habib Ahmad bin Zaid Al-Habshi rahimahullah, katika ile kitabu cha Risala Jamia alisema kwamba Mwenyezi Mungu amemtumiliza Mtume sallam, wa annahu ba'atha sayyidina Muhammad sallama abdahu, hadi kwa mja wake, wa rasulahu, na mjumbe wake, ila jami'il khalqi, kuendea watu wote. Kwa sababu gani? Litakmili maashihim, kwa ajili ya kuwakamilishia maisha yao, na maisha hayakamiliki kama watu wakufuata muamala kama huo. Wa maadihim, na marejeo yao, marejeo yao ni akhera. Wakifanya uzuri kama alivyosema Sheikh Ahmad Sawi rahimahullah kwamba dunia ni pahala pa kulima kwa ajili ya kuvuna huko akhera. Sasa Mtume sallam kaletwa awakamilishia watu hawa mambo yao ya kidunia, wa maadihim, na marejeo yao akhera. Kwa hivyo muamala kama huu watu wakusikilize vizuri sana, na una mifano kwa miamala mingine, wasikilize vizuri kweli kweli. Fabayana huna, basi Mwenyezi Mungu amebainisha hapa ma bihi islahu dunya, yale ambayo atakuwa na kuitengeza dunia. Kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha tadayantum bidaini, pindi mkiamiliana kwa deni, kasalamin, kama bei ya salam, wa qardhin, na kukopesha. Bei ya salam, kumsifia mtu bidhaa. Bwana, nina baskeli ya Muingereza ya rali 21, Nyeusi, ina dynamo, ina kibao cha nyuma, ina kengele ile ambayo ukimjulisha kengele zinajulikana maarufu maarufu, ina mtambo, kisha fahamu, nyeusi. Naam, nakuuzia baskeli hiyo mimi 150,000. Yule bwana sifa zote zilizosifiwa akafahamu, anatoa pesa yule, unapokea ile baskeli. Wakati unaisifu haiko machoni mwake, kisha kwambia twende kaichukue. Pengine hapo hapo uko nyuma tu kwenye ukuta hapa, nyinyi msimama pengine kwingine hapa, baskeli uko nyuma ukuta. Kakupa pesa, unachukua baskeli, unataja kwamba ni muda sasa hivi nitakupa au kwa baadaye. Kitoa ile baskeli ukimletea, sifa zake ziwe zile zile ulomsifia. Sija kaona baskeli kumbe senti 21, au ulimwambia rangi nyeusi kumbe kaona rangi nyekundu, ulimwambia ina mtambo kumbe haina mtambo, kumbe ina kibao cha nyuma kumbe haina, yani vile ulivyomsifia vile vile. Hii ndio salam. Tukamtaja muamala kwa shekhe anasema kasalamin, kama ya salam, au kumwambia mtu nakuuzia simu ya Samsung 7 Edge sijui kadha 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 kadha, ina hivi, wenyewe vijana wa simu wanajua. Ah, basi nishajua, umejua simu hiyo rangi ya silver, nakuuzia 500,000. Umekubali, anatoa pesa, kumbe simu na mfukoni, utaitoa utampa. Kitizama ni vile vile, kitazama simu nzima ya kazi, bei imesihi. Ikitoka kinyume na sifa, bei haikusihi. Hiyo ndio salam. Wa qardhin, na kukopesha. Mtafanya muamala kama hiyo, ila ajali musamma, mkaika muda sasa. Ila ajali musamma, mkaika muda ambao maalum. Faktubuhu, hapo Mwenyezi Mungu anasema andikeni. Istithaqan, hali ya kutilia mkazo, wa daf'an linizai, na kuondosha utesi, yani ugomvi. Mauziano vitu kama hivyo vya salam, au unataka kumkopesha mtu, andikianeni bwana, kama haya itakavyotuongoza. Tukasema mtu mara amekufa mmoja katika wale, mmoja anasema mimi nimekuuzia huyu bwana, anasema huyu kaniuzia mimi kitu kadhaa, au nimemuuzia kitu kadhaa, hakunipa pesa mimi bado. Maandishi kwa tukuandikiana. Ndio haya watu wayashike haya, kwa sababu ya kutilia mikazo, ili msije mkababaishana. Faktubuhu istithaqan wa daf'an linizai, andikeni hilo deni, liandikeni hilo deni istithaqan, hala kutilia mkazo, wa daf'an linizai, na kuondosha utesi na ugomvi. Waliyaktubu kitaba deni, na andike maandishi ya deni lile, bainakum, kati yenu. Nani andike faili? Waliyaktub katibun, mwandishi mwenye kuandika, tena bila adli, kwa uadilifu, bilhaqi, manake fi kitabati, katika kuandika kwake, kama Mwenyezi Mungu anavyotufahamisha. La yazidu fil mali wal ajali wala yankusu, yule anaandika hazidishi. Kama huyu pengine kakopeshwa 100,000, tukaandika pale kakopeshwa 110,000, hazidishi. Wala yankusu, wala punguza, kasema kakopeshwa 90,000, kile kile kilichotoka ndio anachokiandika, kilichotajwa katika bei na kilichotajwa katika mkopo kimetoka ngapi, 100,000, kile kile akiandika, hazidishi apunguzi. Wal ajali, na muda, baada ya wiki moja pesa hizi utaniletea, aandike baada ya wiki moja. Sasa akaandika chini ya wiki moja au zaidi ya wiki moja. La yazidu fil mali wal ajali, hazidishi katika mali na muda, wala yankusu, wala hapunguzi. Wala yaaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Wala yaaba, manake wala yamtani, asijizuie, asikatae, katibun, yule mwandishi yule, min an yaktuba, kuandika, idha du'iya ilaiha, pindi akiitwa kwamba aandike maandishi, asikatae. Bwana wewe unajua kuandika, tafadhali njoo tuandikie. Kamba yako ile ile, niandikie bwana, mimi huyu bwana atakuwa ananidai mimi kiasi kadhaa, na muda unaotakiwa kulipwa mimi nilipe ni baada ya muda kadhaa. Akiitwa mwandishi anajua kuandika, asikatae. Mwenyezi Mungu anasema wala yaaba, na asikatae, maanake asijizuie. Yamtani, kujizuia, katibu ni mwandishi, Min an yaktuba, kuandika, idha du'iya ilaiha, pinda akiitwa kuandika ile maandishi, kama allamahu Allah, kama alivyomfundisha Mwenyezi Mungu, ai fadhala, walivyomfadhilisha bilkitaba, kwa kuandika. Mwenyezi Mungu amekufadhilisha, unajua kuandika. Leo umeitwa uandike, andika, usikatae. Mwenyezi Mungu akufundisha wewe. Wallama al-insana ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu amefundisha mwanadamu mambo alikuwa hajui. Fala yabkhal biha, asifanye ubakhili. Asifanye ubakhili. Mimi siandiki bwana. Ubakhili unaitwa pia huo. Utakwambia uandike au hutaki kuandika. Ubakhili huo. Walkaf, na ile kafu iliyoingia kwenye kama allamahu mutaalliqatun bi ya'ba, imefungamana na ya'ba, ile wala ya'ba. Falyaktub, basi naandike. Taakidun, hii inatia mkazo. Waliyumlili yamallu lkatiba, waliyumlili, na amfanyie imlai. Imlai ni kutoa maneno mwingine akawa anaandika. Imlai, dictation, au sio? Naam. Waliyumlili manake yumillu lkatiba, ampe imlai huyu mwandishi, mwandishi apewe imlai. Nani ampe imlai huyu mwandishi? Alladhi alayhi alhaqu, yule ambaye anayedaiwa mwenye haki, anayedaiwa yule. Wewe unadaiwa umekopa, au wewe unadaiwa umenunua kitu, sasa una haki ya mtu kumlipa. Wewe ndio utoe imlai, umwambie mwandishi aandike. Ndio maneno haya. Faliyaktubu, mwandishi basi aandike. Taakidu, na ile kutia mkazo. Waliyumlili yumillu alkatiba, na ampe imlai mwandishi huyu. Alladhi fa'il wa yumlili ni huyu ambaye alayhi alhaq, juu yake ana deni. Yani alhaq wenyewe ad-daini, li'annahu almashhudu alayhi, kwa sababu yeye ndio mwenye kushuhudiwa kwamba yeye ana haki ya mtu, yeye ndio anashuhudiwa. Fayuqiru, atakiri huyu jamaa mwenye deni anadaiwa huyu, liya'lama ma alayhi, ili katib ajue kile kilichokuwa lazima kimemlazimu huyu anayedaiwa. Waliyattaqillaha rabbahu, na amche Mwenyezi Mungu bwana wake, fi imlaihi, katika imlai yake. Nani huyu? Huyu anayedaiwa huyu, alladhi alayhi alhaq, huyu amche Mwenyezi Mungu. Waliyattaqillaha, amche Mwenyezi Mungu rabbahu, bwana wake, fi imlaihi, katika imlai yake, kila kitoa zile imlai, mimi huyu ananidai kitu kadha kadha, atoe maneno sawa sawa, na muda unaotaka kulipwa ni muda kadhaa, yote haya aseme sawa, huyu anayedaiwa. Waliyattaqillaha rabbahu, amche Mola wake, amwogope bwana wake, fi imlaihi, katika imlai yake. Wala yabkhas, manake la yankus, asipunguze, minhu ai alhaq, ile haki inadaiwa. Sijekuwa nadaiwa 100,000, akamwambia mwandishi, andika hapo nadaiwa mimi 90,000, 10,000 kaiondosha. Huyu jamaa huyu mwenye haki hakusikia ile maneno imla anayotoa. Wala yabkhas, yankus, asipunguze kitu huyu anayetoa imlai, naye ni yule anayedaiwa, minhu ay alhaq, katika haki, shay'an, kitu chochote. Fa in kana alladhi alayhi alhaq safihan, sasa ikiwa huyu anayedaiwa huyu amekuwa yeye ni safihi, kama ni mjinga, mubadhiran, anatumia ovyo. Naam. Naam. Akasema fa in kana, kwanza hii aya kama tulivyosema ni ndefu na ina mapande mapande na kuna vitu viko ndani huko vinataka vielezwe pia. Anasema nyuma kukasema kwanza ila ajali musamma, mpaka muda ambao unajulikana, yani maalum, muda unajulikana. Faljahalu fihi mufsidu lilaqdi, muda ambao ulikuwa haujulikana, watu haujulikani, huu taharibu akdi. In kana salaman, Ni bei ya salam. Wa ama salaf, ama kama kukopesha tu, fayajuzu fihi ta'jil wal hulul, katika kukopesha inajuzu sasa hivi na kukopesha, si muda sasa hivi utanilipa, nafaa na sasa hivi nakukopesha, lakini baada muda fulani unilipe, pia inafaa. Fa in waqa alhululu, ikiwa imetoka kwamba nakupa sasa hivi na wakati umefika, fala budda inda Maliki min mudhi zamanin yumkinu intifa'uhu bihi adatan, ikiwa wamepeana kwamba sasa hivi muda kwamba sichukua muda mrefu umefika wakati kunilipa, anasema hapana muda, hapana budi kwa Imamu Malik upite zama ambazo inamkinika yule jamaa kunufaika kwamba walimkopesha kile alichomkopesha anufaike nacho adatan, kidesturi. Wa in waqa ala ta'jili, na ikiwa amekiana muda, fayalzamu almuqridha as-sabru, itamlazimu yule aliyekopesha asubiri ila al-ajali, mpaka ule muda uliokiana kukopeshana ko hiyo inda Malik. Wa inda Shafi'i, na kwa Imamu Shafi, la yalzamu as-sabru ilayhi bal lahu an yatlubahu qablahu. Kwa Imamu Shafi mmekeana muda, bwana utanilipa baada ya mwezi, usubiri mpaka mwezi umalizike. Imam Shafi anasema unaweza kumwambia kabla mwezi ujaisha, kwa tarehe 15 bwana, naam, nimekuja kufuata bwana ile pesa yangu. Oh, bado siko tayari, lakini haki unayo kumfuata. Ana haiko tayari kumpa muhula ni lazima, kama tulivyosema darasa lililopita. Naam. Kwa hivyo kwa Imam Shafi anaweza kumdai hata kama hujafika ule muda uliokiana. Tayeb. Aliposema wala yaba, hii ni la ya nahia, asikatae. Tuendelee mbele sasa. Nasema fa in kana alladhi alayhi alhaq safihan, akiwa yule ambaye anayedaiwa yule yeye ni mjinga, yani mubadhiran, maana yake anatumia ovyo tu, anaweza kuwa anatumia mambo yake, akili yake haiko sawa, anatumia ovyo, au dhaifan, au ni dhaifu huyu anayedaiwa huyu, anil imla'i, hawezi kutoa imlai akamwambia katibu andike. Kwa sababu gani? Udhaifu wake, lisighari, kwa sababu yeye bado ni mtoto mdogo, au kibari, au kwa sababu sio mtu mzima, hawezi kumwambia mtu maneno ya imlai ya kutoa hizi ithibati na hii akdi ilivyokwenda. Sio kwa mtu mzima, akili yake tena imechoka. Nini afanye? Au la yastatiu an yumilla huwa, au yeye mwenyewe sasa tokea mwanzo hana uwezo kutoa imlai kumwambia mtu andika sasa, mimi fulani bin fulani nadaiwa haki ya fulani fulani, yeye ni fulani bin fulani, haki hii naomba nilipe katika kipindi fulani kadha. Hawezi kutoa imlai kama hiyo. Au la yastatiu an yumilla, au hawezi kutoa imlai huwa yeye huyu ambaye anayedaiwa. Kwa sababu gani? Likhirasin, kwa sababu ya ububu, hawezi kusema. Au jahalin, au kwa sababu ya ujinga, bilugha, ya lugha. Yawezekana hawa jamaa wamefanyiana muamala kwa wao ni Waarabu. Sasa kapatikana mwandishi anayefahamu vile, hafahamu lugha ya Kiarabu, yeye hana lugha anayojua nyingine, haijui ile lugha anayojua mwandishi, mfahamu eh? Au jahali bilugha, au kujingikiwa na lugha, au nahwi dhalika, au mfano hayo. Faliyumlil waliyuhu, asimame wali wake mtoto kama huyo, au yule mtu mzima aliokuwa hawezi kwa sababu ya utu uzima wake, asimame wali wake. Falyumlil waliyuhu, asimame wali wake, atoe imlai kumwambia katib mutawalli amra, mwenye kutoalia jambo lake mtoto kama huyo, au yule bwana alikuwa mtu mzima. Min walidin, kutokana na mzazi, wa wasiyin, na mtu aliyehusiwa, wa qayyim, na mtu msimamizi kiaiko kumsimamia yule, wa mutarajib, na mtu ambaye ataweza kutarajib kufasiri ya maneno ya lugha yale, asimame mtu makamo yake, lakini bila adli, kwa uadilifu, bila adli, kwa uadilifu.
Tayib, wastashhidu, Mwenyezi Mungu anasema ay ashhidu ala deni, wekeni ushahidi, takeni kuweka ushahidi ala deni, juu ya deni. Wastashhidu ay ashhidu ala deni, wekeni ushahidi juu ya deni hili. Shahidaini, wa mashahidi wawili. Usikiliza uzuri sana hivi, mashahidi wawe wawili, maana aweza kufa mtu alafu kasikia watu wameandikiana au wafanyana muamala, hakuna maandishi. Haya mambo muhimu kweli kweli haya. Wastashhidu, yani ashhidu ala daini, wekeni ushahidi juu ya deni hilo. Shahidaini, mashahidi wawili. Shahidaini min rijalikum, mashahidi wawili katika wanaume wenu, katika waliokuwa wanaume. Balighil muslimina, waliobaleghe wa Kiislamu hao. Balighil muslimina, waliobaleghe washahidi wenyewe wa Kiislamu. Al-ahrar, waliokuwa waungwana, si watumwa. Ay aluqala aludulu, wenye akili waliokuwa waadilifu. Fashahadatu sibyani, ushahidi wa watoto wadogo. La tukbalu fil amwali, haukubaliwi kwa katika mali. Watoto chungu waje watoto 5 10, watoto mbuzi. Tumeshuhudia sisi hapa mfanyika mali, haukubali maana hawakubaliki. Wala fima ala ilayhima, wala yale ambayo yanapelekea ilaiha, katika kama hizo katika mali, haukubali ushahidi wa watoto wadogo. Wa inda Maliki, na kwa Imamu Malik, tajuzu shahadatu sibyani ala ba'dihim fil jaraih, inajuzu ushahidi wa watoto kwa baadhi yao katika jeraha, wakija kufanyana kutiana majeraha, mtoto amecheza kwa muumizana, kuja mtoto ametoa ushahidi, wakubaliwa kwa Imam Malik. Wakadhaa la tuqbalu shahadatu al-abidi wala al-kuffar, haukubali ushahidi wa watumwa na makafiri, wala almajanini, wala wagonjwa wa akili, wala ghairu aludul, wala sokuwa na uadilifu. Walakin, lakini idha lam yujad aludul falyastakthir min ashuhud, akiwa hakupatikana shahidi alikuwa waadilifu, basi wafanye mashahidi wengi. Kama sasa hivi wakati mgumu kupata mtu mwadilifu, mwadilifu tabu. Basi ushahidi wenyewe anasema fa in lam yakuna shahidani, wakitokuwa mashahidi wawili, rajulaini, wanaume, farajulun wa mraatani, mwanamume basi na wanawake wawili, yashhadun, watakuwa wanatoa ushahidi hao. Hawa wanawake wawili hawa wamesimama makamu ya mwanamume mmoja, wanawake wawili hawa, farajulun wa mraatani, mwanamume na wanawake wawili, yashhadun, wanatoa ushahidi, mimman, katika ambao tardhauna min ashuhada, mnaridhia nyinyi kuwa wao katika mashahidi, lidinihi, kwa sababu ya dini yake mtu huyo shahidi kama huyo, wa adalatihi, na uadilifu wake, wa taaddudu nisai, na kufanya wanawake idadi. Wana wanawake mfano wawili na nafasi ya makamu ya mwanamume mmoja. Wa taaddudu nisai, na kufanya idadi ya wanawake, liajli, kwa ajili hii, an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. An tadilla ihdahuma, manake an tansa, wenda akasahau mmoja wao ashahadata, ushahidi ule, linaqsi aqlihinna, kwa sababu ya upungufu wa akili yao wanawake, wa dhabtihinna, na kudhibiti kwao. Lakini leo ajabu, maloya wanasheria ndio wanawake. Uislamu ukubali mpango huu. Unaona mambo haya, mambo ya kitaghuti haya. Wanasheria mwanamke, anakuwa Waislamu ukimsikia unasema hivi, anasema ah, unatupotezea haki zetu, sio haki zenu. Vijana na fiki tumesoma mlango ambao unafaa kwa kadhi, shahidi, ushahidi kama hivi. Vipi mwanamke anakuwa ni hakimu? Haiwezekani kuwa hakimu mwanamke. Uislamu haukubali. Basi wamewekwa wanawake wawili kwa sababu gani? Antadhilla ihdahuma, akasema anaweza kusahau mmoja wao ashahadatu ushahidi, linaqsi aqlihinna, kwa sababu ya upungufu wa akili zao, wa dhabtihinna, na kudhibiti kwao. Fatudhkira bitakhfifi, Watashdidi fatudhkira bila shadda, na wanasema fatudhakkira kwa tashdidi, kwa shadda. Ihdahuma adhakiratu al-ukhra ya annasia, na ili akija kasahau mmoja, basi atamkumbusha yule ambaye anayekumbuka, kumkumbusha mwingine aliyesahau. Wa jumlatul izkari, na jumla hii ni izkari, kumbusha hii mahalul illa ni pahala pa illa hii, an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, ni mahalul illa, iko pahala pa illa kwa sababu ay litudhkira in dhallat, akisahau ile moja, wadakhalat ala dhalali, akaingia katika kule kusahau kupotea, liannahu sababuhu, hiyo ndio sababu iliyowekwa ila hiyo, kwamba mmoja katika wanawake akija kwa sababu mmoja wake katika wale wawili atamkumbusha. Wa fi qiraati, na katika qiraa kingine bikasri in, hapa imekuja farajulun wa imraatani mimman tardawna min ashuhadai an tadilla, lakini qiraa kingine kuna in tadilla bikasri in, kwa kuitia kisra ile in shartia. Wa rafi tudhakkir, hapa itasema fatudhkiru au fatudhakkiru, istinafu jawab, itakuwa kuwa kurudisha mwanzo, kuanzisha mwanzo jawabu yake. Jawabu istinaf, jawabu ndio jawabu yake. Wala yaaba shuhada, na hii pia mwanamume mmoja na wanawake wawili katika ushahidi kuhusu mambo ya mali, kama hiyo mambo ya kukopeshana, watu wamehusiana, waweke mashahidi, wanaume wawili hawapo, basi aje mwanamume mmoja na wanawake wawili. Faidha lam yujadi rajulu, ikiwa hakupatikana mwanamume, kafali yamini mahuma, itatosha yamini pamoja na hao wanawake wawili. Hao wanawake wawili wanatoa ushahidi na mayamini yao mawili, kila mmoja atatoa yamini moja moja, yatasimama mayamini haya makamu ya ule mwanamume mmoja. Ushahidi huo watu wasikilize vizuri. Kama yakfi yaminu mahu wahdahu, kama inavyotosha ushahidi wa mtu mmoja, palitakiwa waweko wanaume wawili. Sasa ikiwa mwanamume wa pili hayupo, yule mwanamume mmoja atatoa ushahidi na yamini ndio atatoa. Ile yamini ndio itakuwa limesimama makamu ya ule shahidi wa pili wa kiume. Tayib. Wa hadha madhhabu Maliki wa Shafi'i, na haya taratibu hii nilieleza hapa ndiyo madhhabu ya Imam Maliki na Imam Shafi'i radhiyallahu anhuma. Wa amma Abu Hanifa, ama ya al-Imam Abu Hanifa radhiyallahu anhu, fala yaktafi bil yamini ma shahidi. Shahidi walitakiwa wanaume wawili, sasa yuko mmoja, huyu mmoja huyu kama tulivyosema katika dhehebu la Imam Malik na Imam Shafi'i kwamba inatosha atoe na amini lake itakuwa ushahidi umekamilika. Kwa dhehebu la Imam Abu Hanifa anasema hapana, walitakiwa wanaume wawili, kakosekana mmoja, huyu mmoja huyu hawezi kutoa ushahidi alafu akala na kiapo, kwa sababu tunasema hichi kiapo kinasimama makamu ya ule shahidi wa pili. Na wale wanawake ikiwa mwanamume mmoja, pana anatakiwa mwanamume mmoja, wanawake wawili, mwanamume hayupo, wako wanawake wawili, watasimamisha ushahidi na watakula kiapo wote wawili, itakuwa vile kiapo viapo vyao ni kama vya ushahidi ule mmoja wa kiume. Imamu Abu Hanifa hakubali yamini, shahidi kakosekana, lazima patikane shahidi wa pili. Mashahidi watakiwa wawili, lazima wako wawili. Pakosekana mmoja, kwamba ule mmoja atoe ushahidi na kiapo, Abu Hanifa kwake haikubali. Na akasema mimman tardhauna min ashuhadai lidini, kuridhia dini yake. Huyu Muislamu kweli, si Muislamu poa. Ufahamu eh? Na watu hawaogopi bana kuigeuza haki. Kuna Waislamu hao ni Waislamu, lakini kuigeuza haki wao hawajali, hamuogopi Mungu. Anasema maslaha tu, cha huyu anampa huyu na cha huyu anampa huyu. Sasa Muislamu huyo awe ni mkweli katika dini yake, wa adalati, na uadilifu wake. Na uadilifu hapa anasema al-adlu, uadilifu hapa huwa man, yule ambaye lam yaf'al kabiratan wala saghiratan khisatan katatfifi habatin, mtu mwadilifu hajafanya maasia makubwa yale yaliyokuwa hadi na Mwenyezi Mungu, kama kuiba, kuzini, fahamu, kulewa, kumsingizia mtu, yale maasia yaliyokuwa hadi yale ndio inaitwa kabira.
Au yale yaliyoteremshwa laana kama mwenye kula riba. Haya awe hakuyaingia maasi kama hayo. Wala saghiratan hisatan, hata saghira alikuwa dogo lile, katatfifi habatin, kama yeye anauza vitu katika mezani kapunguza haba tu, maasi madogo, dhati yake ngumu sana. Wala yukhilu bilmurua, wala sio mtu mwenye kuharibu murua wake. Kal akli fil aswaq, angalia mambo hayo, kuharibu murua. Wewe ukaona kwenda sokoni kule hujaelekea, ukaona kula shokishoki pale pale, unakula shokishoki, au unakata ndizi unakula ndizi muguse msimamo, umeondosha murua. Sasa mambo kama hayo sasa hivi watu wengi hayajui. Murua ni kitu gani? Atahalluqu bi khuluqi amthali, mtu kupambika kwa tabia za mfano wake. Wanachuoni mfano kuvaa majuba na kilemba na kashfa yake, maana sikio kawachilia mbali majimbo, katoka na kanzu tu basi na kofia yake, na si kaida yake kuvaa vile, kavunja murua. Ndio murua maana yake atakhalluqu bi khuluqi amthali, kupambika mtu na tabia za mfano wake, basi asijakaharibu murua wake, asijakaharibu murua. Kama mfano kapiga kuharibu murua, kama mtu kula sokoni, wengi hatujui habari hizi. Kula njiani pia unaharibu murua. Wewe vipi unakula njiani? Lakini tunafanya, tunaona wasimama pale mshikaki, bosi mwenyewe sasa tunakaa tunakula. Tunaona sasa sawa sawa. Haya mambo tumeingiziwa sasa, tumeingia na tujui tunavunja murua. Basi ajabu mwingine ukuta mwanamke anafunza embe shomari njiani, au anafunza malai. Wewe mwanamke, kwa nini unafanya hivyo? Au anakula chungwa mwanamke njiani, anakula chungwa mwanamke. Ukosefu wa murua, kumvunja mtu heshima yake, murua. Tayib. Wala yaba shuhada, wala wasikatae, wasijizuie wale mashahidi. Idha ma duu, pindi wakiitwa. Idha ma hiyo anasema zaida katika tafsiri kama haina kazi, lakini katika kusoma mtu lazima isome. Wala yaba shuhada, wala wasijizuie wale mashahidi. Idha ma duu, pindi wakiitwa, ila tahammuli shahada, kuchukua huu ushahidi, wa adaiha, na kuutekeleza. Wasikatae. Wewe unafaa kwa shahidi na sifa na ahli, ukiitwa usikatae, kubali. Kuna fadhila, utapata fadhila kwa Mwenyezi Mungu, utapata thawabu. Wala tasamu tamallu, wasikimwe, manake wasichoke. An taktubuhu, kuandika ma manake wala tasamu, msikimwe, manake msichoke. Ay wala tamallu min an taktubuhu, msichoke na kuandika. Ay ma shahidtum alayhi, yale mliyoshuhudia, min alhaqi, kutokana na haki, likathrati wuqui dhalika, kwa sababu ya wingi wa kutuka mambo kama hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka mambo watu wakiitwa mashahidi wasikatae na wasichoke, kwa sababu kila wakati mambo yanakuja, watu wanafanyana muamala, kukopeshana, kuuziana. Kwa hivyo shahidi ukiitwa msichoke, kubali, ingia na uandike ule ushahidi, ushuhudie. Saghiran kana, ikiwa jambo dogo, au kabiran, au kubwa, qalilan, kitu kichache, au kathiran, au kingi, ila ajali, mpaka muda wake. Ay wakati hululi, wakati wa kushuka kulipwa lile kitu. Halun, hii ni hali min alhai fi taktubuhu, hii ni hali katika ile fi'li taktubuhu. Dhalikum, hilo nyinyi, ay alkatbu, kuandika, aqsatu, ndio uadilifu mno, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, wa aqwamu, ndio lenye kusimama mno, lishahada, kwa ajili ya kutoa ushahidi, kusimamisha ushahidi, ay a'wanu ala iqamatiha, ndio lenye kutoa msaada zaidi juu ya kusimamisha ushahidi, li'annahu yudhakkiruha, kwa sababu linakumbusha huo ushahidi. Msichoke mkiitwa katika ushahidi, nakumbusha. Wa adna, na uchache mno, yani aqrabu, ni kwa karibu mno. Wa adna maana aqrabu, ni kwa karibu mno, illa alla tartabu, alla tartabu, kwamba ilo karibu mno kwamba msije mkafanya shaka, ai tashuku, mkafanya shaka fi qadri alhaqi wal ajali, katika kile kiasi kile cha ile haki mkatia shaka, lakini mkiweka ushahidi na mmeandika, hana yatakayotokea katika kufanya shaka. Wal ajali, na ule muda ulioandikiana.
Illa isipokuwa antakuna antaka tijaratun hadiratun, wakifanyana biashara ilikuwa hadhir, ipo usoni, mnauziana kitu chako. Wa fi qiraati bin nasbi, na katika kiraa kingine illa an takuna tijaratan hadiratan. Nafikiri ndio ilimo msafuni eh? Naam. Watakunu naqisa, ikiwa kwa nasbi na kwa kana naqisa ismuha, manake na kwa kazi yake inafanya yasmu yarfa'u al-isma wa yasibu al-khabara, wa ismuha dhamiru tijara, na ismu yake ni dhamiri ya hii tijara. Tudirunaha illa an takuna tijara hadira, ile itakapokuwa tijara biashara ambayo iko hadhir. Tudirunaha bainakum, yani takbidunaha, yani mnakabidhiana, mnaipokea mkono kwa mkono, mnaipokea mkono kwa mkono. Wala ajala fiha, wala hakuna muda mmehusiana, hakuna kuwekeana muda kwamba mtu atalipwa baadaye. Kila mmoja huyu anatoa thamani na yule anatoa mwisho chenye kuuzwa, mnapeana mkono kwa mkono. Falaisa alaikum junahun, basi hakuna juu yenu baya. Falaisa alaikum junahun, hakuna juu yenu baya, kuna madhambi. Fi alla taktubuha, kwamba msiandike. Walmuradu biha almatjaru fihi, kile kinachofanywa biashara. Maada mnapeana mkono kwa mkono, huyu anatoa thamani na huyu anatoa anachouza, haina haja kuandikiana. Wa ashhidu idha tabayatum, na wekeni ushahidi pindi mkifanyana muamala huo wa kuuziana, alaihi, juu yake. Fa innahu, kwani mkifanya hivyo weka ushahidi huo, adfa'u lilikhtilafi, ni lenye kuondosha zaidi ikhtilafu, hamtokhtalifiana. Wa hadha wa ma qablahu amru nadbin, wa hadha wa ma qablahu hii wa ashhidu idha tabayatum, na ile ya mwanzo kule iliyopita anasema amru nadbin. Amru nadbin ni amri ya sunna, yani irshadi, ay irshadi li masalihi dunia, ni kwa sababu kuongoza kwa maslaha ya mambo ya dunia, liqat'i nizai, kwa ajili kukata kuondosha mzozo. Wa hadha taqyidu lilistithnai, anasema inna al-ishhada almadhkur, huu shahidi uliotajwa hapa, yakunu fi al-iqarati wal umuri allati tabqa, inakuwa kama mambo ya iqar, kama katika ardhi mathalan, vitu vile ambavyo ardhi, mashamba na mambo ambayo yanabakia. Ile aliposema illa an takuna tijaratan, istithna hii ndio anazungumza. Wa ama alistithna fa mahallu al-umur allati la tabqa, istithna kwa vitu ambavyo vibaki, mauziana kitu hapa, kila mmoja aondoke nacho. Tayib, wala yudharra katibun wala shahidun sahib alhaqi, wala simdhuru mwenye kuandika wala yule anatoa ushahidi asimdhuru sahib alhaqi, mwenye haki, wa maana alaihi, na yule ambaye anayedaiwa. Wewe unaandika, wewe katika maandishi yako usije kumletea madhara mwisho huyu mwenye haki au yule anayedaiwa. Bitaharifin, kwa kugeuza ile maandishi, kuzidisha au kupunguza. Wa mtinai min shahada, na kujizuia kutoa ushahidi. Tamdhuru ule anayedaiwa au anayedai akakosa haki yake, au kitaba au kuandika, au la yadhuruhuma sahib alhaq, au sahibu alhaqi asija akawadhuru hawa wawili, mwandishi na mwenye kutoa ushahidi, bitaklifihima, kwa kuwakalifisha, ma la yaliqu fil kitabati wa shahada, yale yasiokuwa na mfano katika kuandika na katika kutoa ushahidi. Humo ndani amesema qauluhu sahib alhaq qaddarahu isharatan ila an yudharra mabniyun lilfa'ili, aliposema kwamba huyu katibu wala shahidi wasimdhuru mwenye haki wala yule mwenye kudaiwa. Amemkadiria hii fi'il, amekadiria kwamba ni faili wake ni huyu katibu wala shahidi, mabniyu lilfa'il.
Wakatibu fa'il. Naam. Kwa hivyo fala wala yudhara, asimdhuru katibun, huyu mwenye kuandika, wala shahidi, wala shahidi anatoa ushahidi, asimdhuru nani? Sahib alhaqi, yule mwenye haki anayedai, wa maana alaihi, na yule ambaye anadaiwa. Wakamdhuru kwa njia gani? Ni taharifi, kuondoa maneno, ima akazidisha thamani, kupunguza. Akimzidisha huyu kamdhuru huyu, akimpunguza huyu kamdhuru huyu, au imtinai na shahada, akujizuia na ushahidi, au kitaba, katika maandishi kuandika, au la yadhuruhuma, au wasije akawadhuru hawa wawili, yani wasidhuriwe katibu mwandishi na yule anayetoa ushahidi, na wala asije akawadhuru wawili hawa sahibul haqi, yule anayedai, bitaklifihima, kwa kuwakalifisha hawa wawili mwandishi na mwenye kutoa ushahidi, ma la yaliqu fil kitabati wa shahada, yasiokuwa na mfano katika kuandika na katika kutoa ushahidi. Bi an yaamurahu, kwa kumwamrisha, bikitabati ma lam yattali alayhi, aandike mambo ambayo yeye hajayaona. Andika kitu kadha kadha, yule usijaona bwana, kaona bwana nini kitu ambacho sijaona, andika, nakwambia usikii. Watu wengine wafanya hivyo. Mfano huu wale wafanya kazi wanaofanya kwenye mashirika wale, hatari kubwa. Kuna watu wanafanya kazi kwenye mashirika wanakwenda kununua bidhaa madukani, katumia milioni 1, namwambia mwenye duka andika milioni 2. Huyu anaandika huyu ajue pia anaingia kwenye hii ghushi inafanywa hapa, ni khiana. Achukue hadhari kweli kweli. Wafanya biashara, wakaja watu kuchukua bidhaa kwako, au wanauza vyakula hotelini na kwenye marestaurant haya, tumekuja kula hapa, andika tumekula kila moja 50,000, kumbe watu kula 10,000 10,000. Chakula cha chai asubuhi andika 50 tu kwenye chai yetu. Kwa hivyo mtu aandike kwa namna mambo yalipotuka, asizidishe wala asipunguze. Fanya biashara. Haya mambo kama haya, kama mtu hakuyapitia akasikiliza darasa huko, atafanya ataona, namzidisha mteja wangu, apate kuja huyo, asimkimbie mteja huyo. Haya basi, sio kamzidisha mteja kuja kusimamishwa siku ya Kiyama. Chukua hadhari. Mabiashara mkotolea macho kweli kweli. Hii bitaharifi, kwanza bitaharifi anasema nimeruka niko hapa. Bitaharifi fi kitaba bi an yazida au yankusa. Hii taharifi akazidisha katika kuandika kule, akapunguza thamani. Fayadhuru albai'a au almushtari, akamdhuru muuzaji au mnunuzi. Wa qawluhu au imtinai min ashahada, akajizuia na ushahidi na yake, yatruka akawacha, hata yakhudha alaiha ju'lan mathalan, asami sitoi bwana ushahidi bwana, haya mpaka unipe kitu bwana, ndio nitakutolea ushahidi. Jula maki kama kimkosi vile, apewe kitu. Wadhalika idraru min alkatib, na hii inamdhuru yule mwandishi, wa shahidi na shahidi, li sahibi alhaqi, kumdhuru huyu mwenye haki. Shahidi anasema mimi sitoi ushahidi bwana, mpaka unipe kitu. Na huyu mwandishi kaandika vitu, kazidisha au kapunguza. Na si tumesema bitaklifi ma la yaliku fi kitaba, maana yake bi an yaamura bi kitabati ma lam yattali alayhi, akamwamrisha mwandishi aandike. Huyu jamaa huyu anayedaiwa akamwambia mwandishi andika mambo mengine mwandishi hajaona, au yamtani min itai ujrati lahu au jamaa alomwita mwandishi amwandikie akajizuia, sasa niandikie tu, sikupi kitu mimi bwana, niandikie tu, haya mambo yametajwa fulani. Vipi atakuandikia bure bure? Hakuna kazi bure bure, lazima umpe kitu. Kila mtu kazi yake anajua kuandikia, unampa imlai, mpe kitu, na yeye akamwambia nipe kitu fulani nikufanyia kazi yako. Sasa mambo ambayo ya mtu unataka muamala kwenda pahala, unaomba lete barua kutoka kwa wakili, kwenda kwa wakili zamba pesa barua yako nitakuandikia, lakini kazi yako itakuwa 200,000 nusu 300,000. Wakili barua tu yako kidogo utakwenda kumpa NGO nini, atakwambia nitakupangia mimi barua maandishi, itapita hiyo barua itapita. Na kweli inapita kwa sababu nakubaliwa, yeye ni mwanasheria.
Lakini mpe pesa. Sasa na huyu pia mpatie mwandishi huyu. Au unataka kupitishwa mpaka wakili ndio utajua kwamba yeye pesa haki ya kutolewa. Mpe akitaka. Wa qawlu wa shahada, hakumkalifisha na ushahidi. Maana yake asema bi an yastashhida ala ma lam yarahu, taka atoe ushahidi jambo ambalo hakuliona. Hii pia haitakikani, usifanye hivyo. Njoo utoe ushahidi bwana, na ule hakuona mambo ushahidi, anatoa ushahidi mtu kwa sababu kashuhudia jambo, ndio akaitwa ushahidi. Sasa wewe unaambia njoo utoe ushahidi na jambo hajalishuhudia. Mashahidi hawa ndio wanaitwa shahada tuzur, anatoa ushahidi wa uongo. Mtume sallam katahadharisha sana hii, mtu kutoa ushahidi uliokuwa wa uongo. Au yakhudha ala masafatin qasri qahran, au akamwambia wewe nitakutaka uje utoe ushahidi pahala ambapo pakupunguza swala watu, masafatul qasri, kuanzia kwenda kilomita 80 mbele huko, twende bwana, lazima ukatoe ushahidi huko. Qahran, unamtendesha nguvu hiyo. Min ghairi dafi shay'in lahu yatamawalu, basi na kumtolea basi pesa kwamba yeye atachukua katika gharama kule atatumia. Wewe uone mashirika anakuwa hapa wafanya kazi pahala kuna mkutano, utakuwa kwanza ile safari, tiketi ya kwenda na kurudi, pesa zile kwenye mkutano kuna tolea chakula, watu wanakula, na wewe unapewa pesa kwamba ya chakula. Sijui pesa hizi zinakuwa zinatokaje, watu wanatumia sana kwenye mashirika. Sasa huyu ni mbabi aula umfanyie mpango huu, ndio anakwenda kule ushahidi, pengine kesi kwa Dar es Salaam imehamishwa, basi mpatie tiketi ya kwenda na kurudi na kula ikifika wewe usije kwenda kalala pala pazuri, unaweza kumwambia wewe una jamaa yako hapa basi kalale kwa sababu tutakupitia mimi, mweke pahala pazuri. Kama wewe unataka kulala hotelini, naye mweke pahala hotelini, umpe pesa chakula, matumizi, mayatamawanu bi. Tayib, wa in taf'alu ma nuhitum anhu, mkifanya sasa yale ambayo mmekatazwa, fa innahu fusuqun, yani khuruju ani taa, mkifanya hivyo mjue kwamba ni kutoka kwenye taa ya Mwenyezi Mungu. Lahikum bikum, itakuwa lenye kukutana na nyinyi hilo. Hiyo fiska hiyo kutoka kwenye taa, lahikum bikum, itakuwa lenye kukutana na nyinyi hilo, limewakuta nyinyi. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, fi amrihi, katika amri yake, wa nahi, na makatazo yake. Wa yuallimukumullah, na Mwenyezi Mungu atawafundisha nyinyi masaliha umurikum, maslaha mambo yenye maslaha mambo yenu. Halu muqaddaratun, hii hali imekadiriwa, au mustanafu, au mustanaf, imerudishwa maneno mwanzo. Wallahu, manake mcheni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa atawafundisha nyinyi Mwenyezi Mungu. Au wayuallimukumullah, maneno anaanza mwanzo akasema atawafundisha nyinyi Mwenyezi Mungu maslaha ya mambo yenu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yeye ndiye mjuzi. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yeye ni mjuzi. Anasema qala al-Imam Shafi wa qawluhu wa yuallimukumullah ay al-ilmu an-nafi, Mwenyezi Mungu atawafundisha nyinyi elimu yenye manufaa. Atawafundisha Mwenyezi Mungu elimu yenye manufaa. Lianna al-ilma nurun, kwa kuwa elimu ni nuru, la yahdi la yuhda lighairi almuttaqin, hii nuru hii haiongoza kwa mtu aliyekuwa si mcha Mungu. Qala al-Imam Shafi radhiyallahu anhu, Imam Shafi amesema, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema shakautu ila Waki'i su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi, nimekwenda kumshtakia Wakii. Wakii ni shekhe wake Imam Shafi rahimahullah. Aenda kumshtakia, bwana, mimi nimepoa hifadhi yangu imepungua sasa hivi. Imam Shafi alikuwa ameshika kitabu hichi akitaka kuhifadhi yangu sio kuhifadhi na za huku zinaingia kabisa. Sasa ikawa anaziba sasa upande mmoja, anatazama upande huu tu, anasema watu wapo akili kali hao. Sisi mstari mmoja unapambana nao toka jua alfajiri mwanzo kuswali mpaka jua linachomoza, ndio mstari ndio umeweza kuhifadhi wewe. Unao tu unasoma aya moja unataka kuhifadhi. Yeye anataka kuhifadhi, kafungua kitabu hichi. Sasa anataka kuhifadhi upande huu Imam Shafi, upande huu unaingia kichwani mwake, akili zipo kali. Sasa anazibe. Sasa kuna wakati umefika kaona hifadhi yake imeshuka, ndio akasema la shakautu ila Waki'i sua hifdhi, imeenda kushtaki kwa huyu Wakii shekhe wake kwa uovu wa hifadhi yangu imeshuka.
Arshadani ila tarki almaasi, akaniongoza kwamba niwache maasi. Akasema fa innal ilma nurun, hakika ilmu ni nuru. Wa nuru la yuhda liasi, fa innal ilma nurullahi, hakika ilmu hii ni nuru ya Mwenyezi Mungu. Wa nurullahi la yuhda liasi, nuru hii ya Mwenyezi Mungu apelekea mtu alikuasi. Kuona kila ukitaka kuhifadhi vitu vikali, basi jishuku mwenyewe, na ndio tulivyo hivyo. Haya maasi ndio yanatufanya sisi akili zetu ziwe kama chungio, kitia kitu kimekuja, kitia kitu kimekuja, upambane nacho hata haya. Waqala al-Imam Malik, Imam Malik naye akasema rahimahullah, man amila bima alima, man amila bima alima, yule aliyofanya amali kwa yale ambayo aliyajua, warathahu Allahu ilma ma lam yakun ya'lam, atamrithisha Mwenyezi Mungu ilmu ambayo hakuwa akiyajua mwanzo. Kifanya amali kwa leo umejua kitu kichache ukawa unafanya amali, basi Mwenyezi Mungu anakurithisha ilmu kwa yale ambayo ulikuwa huyajui. Na ndio wengi katika wanazuoni uchamungu wao ndio umewafanya Mwenyezi Mungu awafumbue mara moja. Mtu akawa anapata ilmu kwa maana akawa sasa anasema tu maneno, huyu mtu apatia wapi? Muda mfupi. Hawa wengi wamesoma muda mfupi. Huyu Imam Shafi alikuwa na shekhe wake anaitwa Sufyan ibn Uyayna. Huyu Sufyan ibn Uyayna ukiambia mwingine akae kile kubali. Alikuwa anafutu masala umri wake ana miaka 4. Ana miaka 4 anafutu masala. Sasa jiulize, vipi miaka 4 mtu afutu masala? Ndio haya mambo Mwenyezi Mungu, Inna amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo muhimu. Kwa hivyo fattaqwa sababu liitai ilmi nafi, mtu akiwa na takwa basi ndio sababu ya kupata mtu kupewa ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu aturuzuku kutupa takwa, takwa ambayo itatupelekea Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya ilmu. Akitufungulia milango ya ilmu na aturuzuku kufanya amali, na akituruzuku kufanya amali atujalie amali zetu ziwe za ikhlas, kumtakasa yeye, na ajalie amali hizo mwisho wake iwe ndio natija nzuri, tupate thawabu na kuingizwa peponi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya imemalizika hapo, akasema wallahu bikulli shay'in alim, ay fayujazi kulla min alfasiqi walmuttaqi ala ma sadara minhu, atamlipa kila mmoja yule ambaye alikuwa fasik na alikuwa mcha Mungu kwa yale aliyozukia kila mmoja kwake. Aliyofanya khairi atalipwa khairi, aliyefanya shari atalipwa shari. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.